Good morning once again. Jina langu naitwa Elisha Kato, natoka startup inaitwa LookChap. Tunachokifanya sisi, tunakusaidia wewe uweze kununua umeme kupitia simu yako ya mkononi bila kuingiza token kwenye mita yako. Unaweza kununua umeme ukiwa hapa nyumbani, ukaingia nyumbani kwako Kimara bila wewe kuwepo nyumbani Kimara.
Wow.
Unaweza kununua umeme hata ukiwa safarini
Na ukapitiliza moja kwa moja.
na ukaja Tanzania ukaingia kwenye nyumba yako bila wewe kuingiza token. So hicho ndo tunachokitengeneza specifically. Na sio hivyo tu, kuna shida kama mmekuwa mkifuatilia kipindi cha Christmas pale mwezi wa 12 iliyopita, ile likizo ya Disemba. Watu walikuwa wanalalamika sana kwenye social media kwamba umeme siku hizi unawahi kuisha. Nadhani hiyo kitu mlikuwa mmeona. Lakini mimi niwaambie kwamba walikuwa wanalalamika kwamba mita sijui zimechezewa, wanaibiwa. Hakuna kitu kama hicho. Sawa. Umeme kuwahi kuisha ni kwa sababu matumizi yako yameongezeka. Lakini kwa sababu haufahamu kwamba matumizi yako yameongezekaje, unakuta unakuwa unasingizia kwamba kuna mita mbovu. Kwa hiyo kuna awareness au information about electricity usage. So we give to consumer the real time information about their electric usage consumptions, but also the seamless bill payment with no manual tokens. That's what we do basically.
Asante sana. Naomba tupige makofi. Ni kitu kizuri na kikubwa sana. Lakini nimepata swali hapa. Mmetumia vipi teknolojia kufikia watu wengi? Kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nasikia kuhusu hiki kitu. For the first time. Ni kitu kizuri sana. Yaani sioni haja ya mimi kwenda nitoke nje saa 8 usiku niende kwenye mita nje nikaingize umeme, si ndio? Nadhani kila mtu angependa kuifahamu hii, lakini kwa namna gani sasa mmetumia teknolojia kuwafikia watu wengi ili wajue kuna hiki kitu na wakifanyie kazi?
Cha kwanza kuhusu kuwafikia watu wengi, jitihada ni kwamba mwenye watu ni TANESCO. Kwa hiyo tumeshaanza meeting na TANESCO na sasa hizi tupo kwenye meeting za finalization. Lakini pia labda kwenye tumetumiaje digital kwenye kuleta hii solutions, ndio? Kwamba ili kuweza kusaidia malipo yaende kuwa seamless, yani kirahisi, tunatakiwa na tuangalie kwamba watu wengi kwenye mfumo wa maisha wa watu wanaishije. Watu wengi wanatumia muda wao kwenye simu zao za mkononi. Kwa kama kuna any information au any njia rahisi ya kurahisisha huduma ni kwenye simu ya mkononi. Na hiyo ndo tunaita digital technology. So kwamba tuna integrate smart meters na simu yako ya mkononi kukusaidia wewe, cha kwanza upate taarifa zako za matumizi yako ya kila saa, kila dakika ya jinsi unavyotumia umeme nyumbani kwako. Cha pili, in case kama kuna unusual pattern ipo, mfumo wenyewe utadetect na utakwambia bana, leo labda matumizi yako yameshoot kwa sababu A, B, C. Cha tatu, before unit zako hazijaisha nyumbani, utapewa message itaingia kwa mfumo ya SMS. Inaingia kwa mfumo ya SMS kwamba umebakiza unit moja, lipia umeme. So let's say message imeingia upo Kariakoo na una hela kwenye simu. Unafanya transaction yako hapo hapo simply kwa kuingiza namba yako ya simu na kuclick button ya kusubmit, kwa sababu tayari uko logged in, mfumo unakuwa unajua wewe ni mita ipi, right? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa settled kama hiyo. Ndio.
Wow. Wow.